Habari za wakati huu kijana mwenzangu, yamkini pia ni mtu mzima pia nakukaribisha kwenye kipindi kingine tena ambacho unakutana na mimi Dr. Love kila siku, na hii itategemeana na jinsi gani watu watakuwa wameumizwa kwa siku hiyo. Kwa hiyo hiki kipindi hakina siku rasmi, itategemeana tu mimi kama nina muda au nimepokea SMS nyingi. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutuma ujumbe wako mfupi na unayetuandikia kwenye email yetu kupitia mapenzinikitugani@gmail.com. Nitaanza kwa kufungua email nipitie kidogo. Hii ya email naangalia ni kwa wale mahusiano ambayo mmoja wao ameenda shule, maana nyingi wanapokea sana simu ya mkononi. Okay, huyu anaitwa, ameanza kwa kusema hi. Anajua Kiingereza. Hi Dr. Love, mwambia hi to you too. Naitwa Rosie, nina changamoto. Mwambia yeye ni kweli Rosie, changamoto ameumbiwa mwanadamu. Zingine nitakuwa natoa majibu hapa hapa, sina haja ya kusubiri sana. Lakini pia unaweza ukaendelea kupiga simu kupitia namba yetu ya hapa studio. Utaongea na mimi Dr. Love moja kwa moja 0657 17 0255. Namba ni mpya, sijaishika vizuri. Kwa hiyo ni 0657 17 0255. Utapiga hewani kabisa, utaongea na mimi Dr. Love moja kwa moja. Kwa hiyo anasema nina changamoto kubwa sana. Yaani ungeishia tu hata kwenye changamoto, tukiongeza kubwa maana haibadilishi lolote. Itategemea kama iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo Rose anasema mimi ni binti wa miaka 29. Nikurekebishe Rose, mabinti sio umri huo, mabinti umri haujaanzia miaka 29. Mabinti ni 15 mpaka 18. Wewe tu ni mdada. Ehe, wewe ni mdada, naweka hapa mdada, narekebisha. Wewe ni mdada ambaye umekuwa mwaminifu kwa muda mrefu, lakini nilitokea kuingia kwenye mahusiano na kijana ambaye alijitambulisha kama mwalimu. Sasa mambo mengine, we mtu anajitambulisha kama mwalimu, alikuonesha vitambulisho? Usiwe mzembe. Ili alilolifanya huyu nisilioni tena kwenye jumbe nyingine. Hakikisha unakuja na details za mtu unayedate naye. Sipendi mimi kwanza kurekebisha kama huyu. Lakini baadaye alifanikiwa kuniongopea na akanidanganya kwa kigezo, kwa sababu aliniahidi kunioa. Tulianza vizuri, nashukuru Mungu. Mungu ni lazima ushukuru kwa sababu hata hivyo kwa umri huo kupata mtu. Anasema tulianza vizuri, lakini baadaye ghafla alianza kubadilika baada tu ya kwenda Dar. Alienda Dar. Ina maana wewe uko wapi? Na mimi aliponiacha Morogoro. Sasa Rosie, unajua mambo mengine yani mtu anaenda Dar, wewe anakuacha Morogoro, nauli 12,000. Ilikuwa inakushinda wewe 12,000 kusema muongozani. Unaanzaje kumruhusu mwanaume ambaye haujashare naye tumbo moja anaondoka na kuacha peke yako Morogoro? Haya mengine uliyataka. Kuna message hapa wakati tunasoma. Huyu anasema Dr. Love, habari yako? Jamani, mimi ni mzima, hadi ukiona niko hewani usiniulize haya mambo ya habari. Message za hivi nitakuwa sijibu. Kwa hiyo tunaendelea na Rose. Lakini baadaye alianza taratibu. Kwanza nilikuwa nikituma message, anakuwa mkali, anafoka kwa nini namtumia message asubuhi, mchana na jioni. Hata mimi ningefoka, huo ni usumbufu. Unamtumia message utafikia amelazwa. Wewe ni daktari. Message ni moja tu, isipojibiwa tulia. Sitaki uzembe wa namna hiyo, hata kama sikujua mlikoanzia. Lakini siku zilivyozidi kwenda ndio akawa hajibu kabisa wala kupokea simu zangu. Aha. Sasa kabla sijakushauri wewe, ngoja tuweke mark hapa, unread, niweke hapa read mark. Nimesoma ujumbe wako, nitautolea ufafanuzi. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza. Sasa sijajua nataka nini, lakini pia nitaruhusu simu moja. Naomba nipokee simu. Nitapokea simu moja ambayo utatupigia kupitia namba yetu ya studio 0657 17 0255. Utaongea na mimi Dr. Love hapa hapa. Kikubwa ambacho mimi najaribu kupambania ni kuhakikisha mtu unabaki na amani, na kama ikishindikana utajua mwenyewe, maana mimi siwezi kuanza kubembeleza kwa umri. Aha, naona huyu anapiga. Halo? Halo?
Za hapo studio Dr. Love.
Aza hapa studio nzuri, naongea na nani? Unatoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Anselimo Lugano kutoka hapa Mpigi Magoe.
Mpigi Magoe. Mmepona mvua?
Eh, Sasa baba, mimi nina matatizo.
Usiniite baba, usiniite baba, niite tu dokta. Naelewa unapitia changamoto kubwa zimekufika shingoni, lakini usiniite baba.
Sasa dokta, mimi nilikuwa na matatizo baba. Sasa yani huwezi amini, mimi nimemsomesha, kuna mdada fulani hapa alikuwa mpenzi wangu,
Basi ni kweli siwezi amini. Kama ulimsomesha mtu, yani hiyo ulivyoanza vizuri siwezi amini. Ni kweli siwezi amini. Kama wewe ulimsomesha mtu, wewe ulikuwa unamsomesha kozi gani?
alikuwa anasoma kweli ni udaktari baba.
Wewe sasa hapa nikushauri kama mwanangu ambaye nimekuzaa. Wewe ulitoa wapi hela za kumsomesha mtu daktari? Unaacha kujenga uchumi wako, unaenda kuwekeza kwa mtu ambaye hujashare naye tumbo wewe mtoto. Kwa nini unafanya hivyo jamani? He.
Baba, nilimpenda mimi baba.
Ha. Ehe, kwa hiyo kimetokea nini?
Juzi bwana nimekuta anaolewa na mkaka mmoja amemaliza naye baba.
Asante. Kikubwa mpaka sasa hivi inaonesha uko hai. Kwa hiyo haujaumia sana. Kama ulishuhudia mwenyewe anaolewa na mpaka sasa hivi unapiga simu, tafsiri yake ndio.
Baba, ni maumivu baba, maumivu makali.
Sasa naomba wewe ni sio wa kushauriwa, unatakiwa utie moyo, nikutie moyo. Sasa fanya hivi. Kwanza ungeingia tatu kavu kama za Danieli.
Ndio baba.
Wewe unahitaji urejesho kwa sababu umepoteza kitu ambacho nafikiri wewe swala lako ni la kiroho zaidi. Siwezi kukaa hii namba yako iko WhatsApp, si ndio?
Hii ndio iko hii WhatsApp baba.
Haya basi subiri kidogo nikutumie muongozo. Kuna kitu inatakiwa kuombea, inaonyesha kwenu kuna spirit of losing. Sawa? Ninakutumia muongozo ambao huu utakusaidia.
Sasa
Alafu kwa kipindi hiki ambacho utakuwa unafanya hili zoezi, usiwasiliane na mtu yoyote, maana huwa inapelekea hasira, unakuwa unafoka foka. Haya, naomba ukate simu alafu angalia WhatsApp, nimekutumia document hiyo, ina page 120. Fuatilia huo muongozo alafu ukisha recover ndo tutaongea sasa vizuri. Sawa?
asante baba, asante sana, nashukuru.
Mwe. Jamani, haya mtazamaji wetu wa Dokta. Love na watu wake, kama unavyoona huyu kijana anaeleza hapa, alijichanganya, ameacha kujenga mwili akawa anajenga elimu ya mtu, sasa ameachwa. Kwa hiyo nimewambia kuna shida zingine, hizi kuna shida nitakuwa na washauri kama wanangu, zingine kama dokta, na zingine nitakuwa nawaacha hivyo hivyo maana hamsikiagi. Lakini huyu mtoto anahitaji urejesho, ndio maana nimemwambia kwanza aanze kwa kufunga tatu. Afunge tatu kavu, alafu baadaye afanye urejesho, vilivyopotea virudie kwanza, maana inaonyesha amepoteza hata amani yake. Kwa akishafanya urejesho ndo nije nimshauri sasa kingine cha kufanya, kama akadai hela zake au ampige yule mwanamke. Kwa hiyo email ya kwanza tumesoma hiyo ya Rose, lakini pia nishukuru ninaona mtiririko wa email. Naomba alafu unapoandika email uandike mkoa unaotokea. Kuna ushauri mwingine inabidi nikupe kulingana na mkoa wako. Naweza nikakwambia ushinde kwenye jua, kumbe huko Simambwe baridi masaa 24. Kwa hiyo naomba utataja na mkoa ili ninapotoa ushauri nizingatie hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu fupi kwenye WhatsApp na namba ya message za kawaida, na niseme napokea jumbe kwa ajili ya kushauri mambo ya mahusiano. Kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimechoka, huyu mtoto aliyesomesha mwanamke amenichosha kwa kweli, hadi nguvu zimeisha, nikatafute chakula nile. Nilikuwa na mimi leo katika kipindi hiki, mi wenu Dokta. Love, ni wasihi vijana, mapenzi yatawavuruga. Uruini.
Hizo